Siku ya leo kulikuwa na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo imepigwa kalenda mpaka tarehe 18. Sasa siku ya hii leo inaonekana kuna sintofahamu ama mvutano ambao ulitokea mahakamani pale kati ya polisi na baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa kuna hizi picha hapa zilipigwa asubuhi. Kuna huyu anaonekana ni mwanachama wa Chadema akiwa amekwidwa, nisemeje, sijui ameshikwa hapa na polisi wanamvuta. Sasa ameziposti hizo picha makamu wa chama hicho John Heche, ambapo ameandika huyu ni katibu wa Chadema kanda ya Pwani. Hii sio mwaka 1920 au 1960 wakati wa kupigania uhuru kutoka kwa wakoloni wazungu. Hii ni leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kosa lake ni kwenda kusikiliza kesi ya kiongozi wake Tundu Lissu. Klabu ya mpira imechangia fedha ili kuendeleza utawala unaofanya maovu haya dhidi ya raia. Wafanyabiashara na wengine waliochangia, ina maana wanaunga mkono violence dhidi ya raia, utekaji, mauaji, uzembe na maovu mengine yote. Kumbuka kauli ya Mwalimu, lazima wanyonge waungane kukabili wenye nguvu. Hashtag no reforms, no election. Namna hivyo. Sasa naona comment ni nyingi sana kwa sababu huo ndo ujumbe wake kufuatia valangati ama niseme kizungumkuti, sintofahamu iliyotokea mahakamani Kisutu kati ya katibu huyo hapo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Pwani alikuwa akivutana na polisi. Sijajua chanzo ilikuwa ni nini, lakini tunashukuru Mungu tu picha ziko hapo na ameziposti makamu wa chama hicho. Sasa ngoja nisome baadhi ya maoni kupitia ukurasa wa Instagram wa John Heche. Ameandika huyu ni mdau, ameandika hakuna kitu alichokosea Yanga kama kuchangia kumuumiza Lissu. Sijaelewa alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika tuacheni ujinga wa kusema Mungu atatupigania. Hebu jiulize, Mungu aache kutetea watu wake wasio na hatia kwenye njaa na vita kali Kongo, Sudani, Palestina, huko Gaza. Hawajui watakula nini leo. Bado hawajaumwa magonjwa, hawajapigwa makombola mengine na njaa walionayo. Aje kukutetea wewe ambaye una nguvu za kutosha na akili timamu ya kupambania haki yako? Hebu tuacheni kumpa Mungu lawama. Mtu mwingine ameandika kosa lake ni kwenda kusikiliza kesi ya kiongozi wake Tundu Lissu. Je, Tundu Lissu sio kiongozi wako? Mtu mwingine ameandika ndio maana tunasemaga Yanga wote hawanaga. Okay. Mtu mwingine ameandika aibu sana, sema karibia kuna kucha. Mtu mwingine ameandika mimi nilishakataa kuishabikia mpira wa Tanzania hata kabla sijazaliwa, sitaki kabisa kusikia habari za mpira wa Tanzania. Mtu mwingine ameandika ni lazima wanyonge waungane kumkabili mwenye nguvu. Mwingine ameandika Heche, narudia tena, asilaumiwe CCM. Bado CCM inawasubiri wataka mabadiliko ila haiwaoni. Nakataa, nakataa, nakataa. Hakuna aliyechukua dola kwa maneno, hakuna. Hakuna aliyechukua dola kwa mikutano ya hadhara. Utawala kama huu unaomiliki kila kitu una hadi machawa, njia pekee ya kuutoa ni ipi? Tuambie Heche. Nyie siasa zenu levo zako ni kuingia tu bungeni, ifike muda tupate wanasiasa wa kulenga. Sawa. Mtu mwingine ameandika hili limeniuma sana, awamu hii nimeumia sana, mbona umeniacha sana? Mtu mwingine ameandika Mheshimiwa Heche, hili la klabu kuchangia hizo hela sisi mashabiki hatujalipitisha wala hatujakubaliana, utusamee sana, wametukosea sana, maana kwenye hiyo klabu wengine ni Chauma, wengine Kafu, wengine Chadema, sasa sijui wako. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika mimi ni shabiki wa Yanga, ila kwa walichofanya Yanga naombea lolote baya liwakute. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo siku zote mnateseka sababu ni Yanga tu au ni nini? Mtu mwingine ameandika vijana zindukeni tupige uonevu. Mtu mwingine ameandika mahakamani hivi, haya wewe kwenye geti la peponi tutaingia kweli? Mtu mwingine ameandika waonevu. Mtu mwingine ameandika mpira wa bongo ni siasa. Mtu mwingine ameandika mnaenda mahakamani mlete fujo ili wazungu wanaowatuma waone Chadema wanaonewa. Mtu mwingine ameandika Yanga wamezingua sana. Mtu mwingine ameandika upo sahihi kabisa mheshimiwa, ila haya yote yana mwisho wake. Mtu mwingine ameandika elimu, klabu haina shida, shida ni viongozi ndio waachie ngazi. Mtu mwingine ameandika sijui Sisi lini tutachangamka? Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia huu ujumbe ambao ameuandika makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa ameandikia tukio ambalo linaonekana si la kawaida limetokea kati ya katibu wao wa Chadema kanda ya Pwani pamoja na jeshi la polisi ambao wamekuwa wakiimarisha ulinzi na usalama maeneo ya mahakamani. Hii ni VOT Media, tumechangamka.